Kinachosikia neno la Mungu lenye uhai, hakuna namna kinaweza kaacha kutii. Iwe ni hali unayopitia, itaachia. Mfano wa Ayubu wakati anapita mahali pagumu, amepitia kwenye pito, katikati ya pito lake, ndani ya moyo wake ni kama alikuwa anasikia sauti zinamwambia Mungu amemwacha. Ayubu 19:25. Ukisoma Ayubu 19:25, Ayubu 19:25, kuna kitu Ayubu anakisema. Ayubu anasema, najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai na hatimaye atasimama juu ya nchi. Haya maneno ambayo Ayubu anasema najua mteteaji wangu, hilo neno najua maanake binafsi, kutoka kwenye moyo wake anajua, ana uhakika. Uhakika alionao ni upi? Ya kuwa mteteaji wake yu hai. Neno mteteaji wake yu hai maana yake hajafa. Alafu anasema na hatimaye atasimama juu ya nchi. Maana yake swala la Mungu kutokea kwenye pito ninalopitia si swala nahitaji kusimuliwa. Nina uhakika, haijalishi hali ninayopitia, lakini Mungu atatokea kwenye pito ninalopitia, atanisaidia. Haya ni maneno Ayubu anamwambia mtu wa ndani, anauambia moyo wake. Kwa nini? Anapitia hali ambayo inajaribu kumuuliza Ayubu, Mungu aliyekutetea jana yuko wapi? Na kwa sababu pito lake linamuuliza swali la namna hiyo, Ayubu na yeye anamwambia mtu wa ndani katikati ya pito lake kwamba najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai na hatimaye atasimama juu ya nchi. Anajaribu kumwambia mtu wa ndani, hii hali inayopitia sio kitu cha kudumu, pana ninapita. Na ndicho kitu Daudi anatuambia kwenye Zaburi ya 23. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Lile neno nijapopita maana yake sio maisha, ninapita. Alafu anasema sintaogopa mabaya. Kwa nini hataogopa mabaya? Anasema kwa kuwa Bwana yu pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapita kwenye hali ambayo inajaribu kukusemesha kwa nguvu kwamba hautavuka, unaiambia hali kwamba unaye Mungu mwenye nguvu, unaye Mungu anaweza akakuvusha. Na ndicho kilichotofautisha wana wa Israeli na Daudi wakati wanapigana na Goliati. Kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 17, Samueli wa kwanza 17, unaweza ukasoma ile sura yote, lakini mstari ukianzia ule mstari wa 43 pale ukaendelea mpaka 46 utaona kabla Biblia inazungumza kwamba wale ndugu walikuwa wanapigana na Goliati, na ni kama siku 40 zilikuwa zimepita. Goliati anakuja anawatukana, anakuja anawatukana. Alafu Daudi anakuja. Daudi anapokuja hatumii silaha zile walizokuwa wanatumia wao, kwa sababu alishajua zile silaha hazijawasaidia kwa siku zote 40. Kwa sababu Goliati Biblia inasema alikuwa anakuja anawatukana, anawatukana, anawatukana. Daudi alipokuja alikuja kwenye vita kwa namna nyingine. Ndani ya Daudi alikuwa na ufahamu wa Mungu ni nani katikati ya vita. Na ndio maana wakati anajiandaa, Sauli anamwambia Daudi, huyu mtu naenda kupigana naye ni mzoefu wa vita. Akamuonea kama huruma hivi, anamwambia chukua basi hizi silaha. Lakini Daudi anajaribu kusema sijafanyia kazi hizi silaha, siwezi nikaenda nazo. Alichokuwa analinda, anajaribu kusema ni naye Mungu, sio swala la silaha, ushindi kwangu sio silaha. Kwa maana nyingine alikuwa anajaribu kusema hili jeshi lote siku zote 40 wamepigana vita, wameshindwa, mbona silaha wanazo? Kama silaha hazijawasaidia mimi na msaada mwingine ambao katikati ya hii vita nitashinda. Na ndio maana anavyoingia kwenye uwanja wa vita anamwambia Goliath, anatoa tangazo kwamba wewe una silaha na vitu vingine, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Lile neno kwa jina la Bwana maanake si swala la mimi kupigana vita, ninaye Mungu ambaye akiingia vitani Goliath tunaanguka. Na ndio maana kwa kawaida huwezi ukamwambia mtu ambaye anajua kupigana vita, mtaalamu wa vita, kwamba jiwe hili moja linaweza likamuua mtu ambaye ni silaha zote zilidunda. Najiuliza, ndani ya hizo siku 40 hawa ndugu jeshi la huku walikuwa wanatumia silaha? Ndiyo, alikuwa Goliath akija na watukana wanakimbia, lakini najaribu kusema kuna uwezekano kuna saa walikoki silaha. Kwa nini hawakumdungua huyu jamaa? Anakuja Daudi, ana jina la Bwana kwenye uwanja wa vita, ambao ukimwambia mtu kwamba Daudi anakuja kwenye vita na silaha alionao ni jina la Bwana, mtu mwingine anaweza akasema huyu hayuko sawa. Ukienda kwa mtu anayepanga vita, Mipango ya vita, umwambie Bwana silaha nayoenda nao ninalo jina la Bwana, atakwambia halo, hatufanyi mchezo, hebu nenda kalete silaha. Kwa nini? Kwenye namna ya kawaida ni kitu ambacho hakiingia akilini, lakini ndiyo namna Mungu anayofanya kazi. Jiwe hili moja ambalo ile jiwe moja ndiyo jiwe kuu la pembeni, Yesu Kristo alivyoingia nalo kwenye vita, jiwe moja tu Goliath alianguka. Kwa nini? Daudi alikuwa na ufahamu wa Mungu ni nani katikati ya vita. Alishamwona Mungu akiwa anampigania. Kwa hiyo si mara ya kwanza kuingia kwenye ulingo wa vita. Inawezekana mbele yako kuna vitu unaviona vimesimama. Haijalishi vina sauti kiwango gani, unatakiwa uvitangazie, uvisemeshe. Ninaye Mungu mwenye nguvu. Ni hali unayopitia kiuchumi, ni magonjwa, chochote kile unachokiona kimesimama mbele yako, kiambie ukubwa wa Yesu uliye naye. Hata kama ukisikia sauti ndani kwamba hapa huwezi, hauwezi, hautavuka, utashindwa, semesha hiyo hali kwamba ninaye Mungu mwenye nguvu, ninayaweza yote katika yeye. Yeye anaweza kanipigania vita, ninaweza nikavuka. Ukianza kusemesha moyo wako, ukianza kusemesha hayo mapito, ghafla sauti ya adui inakosa nguvu. Sauti ya neno la Mungu inaanza kupiga kelele ndani yako, inaanza kukusukuma kwenda mbele, inaanza kusukuma kwenda mbele, na utashinda. Haleluya. Natamani tuingie mbele za Mungu kuomba, na agenda ambayo natamani tuiombe mbele za Mungu. Mimi sijajua Goliati wako unayetamani Mungu aingilie kati hiyo vita ni Goliati wa namna gani. Inawezekana kuna kitu ambacho umekuwa kikipitia kwa muda mrefu ambacho kwa kweli kinakuzuia kuendelea mbele, na kimekuwa kikikutisha kiwango ambacho hata kuna vitu unatakiwa uanze kufanya lakini hauvifanyi. Kwa nini? Ndani yako unasikia sauti kwamba wewe hauwezi, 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 hauwezi. Na hiyo sauti inawezekana imekujengea ukahisi kwamba kwa kweli siwezi kabisa. Na kuna vitu Mungu amesema na wewe hufanyi. Kwa nini? Sauti ile ya huwezi imechukua nafasi kubwa sana ndani yako. Natamani twende mbele za Mungu mchana wa leo, tumuombe Mungu kwamba jina la Bwana wa majeshi litufanyie msaada yale maeneo ambayo kwa kweli tunaona kabisa mioyoni mwetu hatuwezi. Mungu aguse kwa upya mioyo yetu, tuanze kumuona Mungu kwa kiwango kingine. Iwe ni eneo la vita unayopitia, iwe ni hali unayopitia, ni upinzani wowote upo kinyume na wewe, natamani tuende mbele za Mungu. Wewe ndiye unayejua, na tutaomba kwa ajili ya sisi binafsi tulioko hapa, kwa ajili ya familia, kwa ajili pia ya kanisa, ili neema ya Mungu itusaidie.